Good morning, Kenyans. Here I am again. I'm so happy that Baba lost. This is something we predicted sometimes back. It was predicted by people all over the world, or more so in Kenya, that Baba gonna lose this. Baba alituachilia na sisi tukamwachilia. This is your advice, Honorable Raila Odinga. This is my free advice now. That now come back home. We are done with you. I dare say, I would rather now vote for Ruto, who is a killer, as you all know, than voting for you, Baba. Ulituachilia na tumekuachilia sasa. You've lost. Probably the best thing you can do for now ni kujiunga na huyo Ruto wako, form a formidable useless party which should not make it in 2027. Halafu sasa tukutane sisi vile tumejipanga, watu wa mlima na other Kenyans, tukutane kwa debe. 2027 was yours for the taking. You should have won. We expected you to win in 2027. Unfortunately, you opted for AUC. Sasa Baba Raila umezama. You are nowhere. Hauna, uende popote sasa. You lost the Gen Zs who really, really supported you by telling you to stay at home, wakupiganie. Walikuambia ukae nyumbani wakupiganie. Ukaopt kwenda kwa, you betrayed them. And we told you as much kwamba umebetray Gen Zs. Wakauawa kwa sababu ya maandamano, wakauawa kwa sababu waliongea yao. Wewe ukaenjoy pesa za tax, pesa zetu. Umeenda all over Africa, try to hoodwink people that wewe ndio unashinda. And I fail to understand how you could not see it. If we could see, how come wewe hungeona, baba? Ingewezekanaje wewe hungeona hiyo? Hata hao Gen Zs watoto wadogo wangeona wewe ushindi, lakini wewe ulikuwa unaona unashinda huko. Umeambiwa na Kenyans time and again kwamba you won't take it, you can't take this. Wewe ukaamua kwenda na kuwasaliti. Hiyo damu ilimwagika June 25th wakati watoto wetu waliuawa. Hakuna wakati itaenda chini just like that. And I can tell you, now it's your time to go home and probably settle with Ida. Ida is a very good mother. She's so good. Lakini ukiangalia kwa umbali, wewe si mtu wa kushinda anywhere. Na unajua hivyo, hata I think like Ida should tell you as much that wewe si mtu wa kushinda anything. And since 2027 tunataka kushinda, hatutaki kukuweka in the mix. Because if we dare do that, definitely We gonna lose. Na hatutaki. Wewe Raila ni 666. Wewe ni pepo pia. Na wewe ni shetani. You are devil agent in this country. Raila, you are just a devil agent in Kenya. Sasa mkishikana na Ruto, mjue vile mtajipanga na huko. Sisi watu wa mlima tunagoja kupangwa na Gachagua na tumekubali atupange. As long as hatachukua Kimani Ichung'wah na Kimani Kuria uwa Molo. Kama Gachagua hatachukua hao watu wawili. I told them the other day, I mean, by them I mean our MPs or MPs ama nguruwe. I told them the other day, if they wanna redeem themselves, if they wanna redeem themselves, waende wa impeach Ruto. That way, probably we can negotiate. Without that, hata wasituongeleshe, tumesema hatutaki maendeleo yao, hatutaki hizo pesa zao, hatutaki. Sisi tuko sawa. Sisi na shida zetu tuko sawa. Therefore, wewe Raila, tumekupatia hata hao wabunge wetu wawili, those two MPs, Kimani Kuria na Kimani Ichung'wah, tumekupatia baba. Mchague Ruto mkiwa vile mtajipanga huko. I'm certain and very sure that more than 3/4 of Luos shall not vote for Ruto. So hata ukijiunga na Ruto, hakuna mahali si, tunashindwa nani? Who is this fool who can dare vote you in? You or Ruto? Atakuwa ametoka na mlisema wajinga waliisha, which is a fact. We are not fools anymore. Hivyo basi, wewe toka Ethiopia kuja hapa nchini Kenya ni kwako, you are a big stakeholder in this country. Come and upumzike na uachane na siasa, because utashangaa kama utaendelea na siasa, utashangaa you are no longer the person you used to be. Sisi tumesonga, tulikuachilia na tukasonga mbele. Sisi watu wa mlima, we have our point person, ako hapa mbele hapa, anaitwa Gachagua. Vile atasema ndivyo tutakavyofanya. Wewe watu, tukisema ni Matiang'i for as at now, kichwa yetu inagonga Matiang'i to come and liberate this country. Baba, umetuangusha, na kama huwezi pita anywhere usikuje hata hatutaki hata vote yako by the way, hata usije ukavote na sisi hatutaki hiyo vote yako, hatutaki. We baba usikuja hata ukuje upande wetu, hatutaki hiyo vote. Ni kama vile tulisema hatutaki vote ya Ichung'wah na hatutaki ya Kuria Kimani huyo wa Molo, au watu wawili na wewe. Sasa mko same basket, muendeni penye mnataka, endeni kwa Ruto. Ruto, wewe tumekupatia watu free, chukua. Kama hao ndio watafanya tushinde, afadhali we would rather lose than have Raila, Kimani Ichung'wah na Kimani Kuria on our side. Even if you impeach Ruto, Kimani Ichung'wah na Kimani Kuria na hatuwataki nyinyi, hatuwataki. So mtuachilie tukae vizuri, tunangoja 2027. Employees, Gen Zs, millennials and everyone else in this Republic of Kenya. Thank you. And once again, congratulations, Baba. Congratulations for losing. And congratulations, Kenyans, for predicting Baba's failure.
Hata sijanawa uso, nimeamua kuamka mapema nipongeze baba kwa kuanguka. And thank you, Miguna Miguna, for predicting the same. Thank you.